Ile tumeona malumbano, mapigano, watu wakitusi wale wengine, wengine wakidharau wale wengine, wale wako serikalini na wale wako kwa upinzani. Hiyo kama kanisa tumekataa kabisa kabisa. Huo sio mwelekeo ambao Mungu anaweza kukubali. Kwa hivyo hiyo tabia ikome na ikome kabisa. Vile vile ningemuuliza Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ajaribu kuunganisha nchi. Wakati haujafika wa kupiga kura ni mwaka ujao. Kwa hivyo kabla hatujafika huko, ajaribu kuunganisha wananchi. Mimi kama kiongozi usikia nimetusiwa, lakini silalamiki. Maana kiongozi atadharauliwa, atapatiwa matusi. Na kitu kimoja kinaonyesha ni kiongozi ni kuvumilia. Ikiwa huwezi vumilia, huwezi kiongozi. Maana hata Yesu alitukanwa. Yesu aliambiwa mambo machafu. Kwa hivyo mimi kama kiongozi, mi hata siulizi mumesema nini ama wamesema nini ama wanakataa nini. Mimi ninaongea ile Mungu amesema, alafu tunasonga. Rais wa Jamhuri ya Kenya, na hatuna marais wawili, rais ni mmoja, William Samoei Ruto. Asimame kati ndio nchi iunganike na twende kimoja. La sivyo utasikia huyu ameuawa, huyu amefanyiwa hii, huyu amekuwa abducted na mambo mengine mabaya mabaya mabaya. Na hii tabia nyingine ya wakati wa ibada, tunaona watu wakipigwa, tunaona watu wakidharauliwa, tunaona watu wakifichwa, maana wasipofichwa watauawa. Hiyo tabia ya kanisa ama msikiti ama ile nini ile nyingine ya Kihindi tembo ikome kabisa nchi hii. La sivyo nchi itakuwa na laana kubwa sana. Kwa hivyo twende mwelekeo wa Mwenyezi Mungu. Mambo ya madhabahu, mambo ya kanisa, mambo ya tusijaribu hayo. Hata ikiwa wewe ni nani, hata ikiwa wewe ni askofu kama mimi, hiyo ikome mara moja. La sivyo, haya ni hiyo inakuja. Ingine tunakataa kama kanisa ni extrajudicial killings. Huyu amechukuliwa, amefanywa ile, amepelekwa pahala hatujui na mambo kama hayo. Kwa hivyo hiyo tabia Gen Z wanafanyiwa na wengine wanafanyiwa, hiyo ikome mara moja. Tunapenda rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, maana ni mmoja, hatuna mwingine. Some of us are affiliated to other senior leaders, but they are not in the space. Yule yuko kwa mwanya, yule yuko kwa nafasi ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo kabla uchaguzi, twende tukae na tumheshimu na tufanye mambo ipasavyo na tuachane na mambo mengine. Vile vile ningeuliza serikali ya Jamhuri ya Kenya pamoja na viongozi wa kanisa waangazie mambo kama cost of living, kama vile tumesikia karo imepandishwa juu na shida ni zile tulionazo. Tunasikia mafuta imepandishwa juu, na sikusikia wengi tuna magari na tunajua kuwa imepanda juu na imepanda kiasi hatuwezi kuendelea mbele. Kwa hivyo tungeuliza serikali ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto waangazie hilo jambo. Hii mafuta tunasikia nchi kama Burundi, na nina watu kutoka Burundi hata kwa boma yangu ambao wananifanyia kazi. Tunapiga simu huko, tunaambiwa bei ya mafuta huko iko chini na mafuta ya Burundi inapitia hapa Kenya. Kwa nini sasa bei ya huko ni afadhali kushinda ile ya hapa Kenya? Kwa hivyo serikali ya Jamhuri ya Kenya muangazie hayo mambo. Na ile nyingine tunaogopa na tunakataa kabisa ni extra taxation. Kila kitu kodi imeongezwa, kila kitu, hatuwezi endelea, hatuwezi sukuma. Hata kanisa utasikia mchungaji ameshindwa na kupeleka watoto shule sababu ya hii heavy taxation. Kwa hivyo hata hiyo iishe kabisa. Rais wa Jamhuri ya Kenya alitoa taarifa ambayo ilikuwa nzuri sana kuamrisha wakuu wa mashule sana sana secondary schools kuwa hata mtoto ikiwa hajalipa karo asifukuzwe. Lakini shida ni asifukuzwe na hawajatuma pesa. Sasa shida principal watapata vidonda vya tumboni. Maana watoto ni hawa, wasipopatiwa chakula watachoma shule, naye rais anasema wasifukuzwe. Sasa hiyo ni kuwatatiza. Kwa hivyo hiyo mwenendo ikome. Capitation ifanywe mara moja ndio nchi iende na iende vizuri. Respect to political leaders. Tumeona kama huyo Osotsi akichapwa machoni pa watu wengi, akachapwa, Akachapwa, akaumizwa, na mwingine hata akachapwa, viongozi wa opposition wakisimama pale karibu na police station. Hiyo mwelekeo utaleta vita, utaleta uchungu moyoni na utaleta mambo mabaya mabaya mabaya. Kwa hivyo the political leaders, the church leaders, any leader apatiwe heshima na tuende vizuri. Vile vile nataka kusema kwa wachungaji, sio wanawake. Mimi sisemi kwa wanawake. Hii kitu one term, two term si ya wachungaji, hiyo ni ya wale watu wengine. Kwa hivyo wakati mnasikia one term, two term, hiyo si yetu wachungaji. Kwa hivyo hiyo ikome kabisa kabisa kabisa. Mambo ya kuchagua ni nani atafanya nini, labda ni ya Mungu. Watu hatuwezi, hata nani hawezi. Kwa hivyo mambo ya two term, one term, hiyo sio ya kanisa. Na lakini tukitoka pale nje, wanawake mnaweza sema one term. Lakini viongozi wa kanisa, yule anakola kama mimi, hiyo tusidhubutu, tusijaribu kabisa. Na hayo yakitekelezwa na mengine, nadhani nchi itatulia na tutaenda vizuri na Mungu atatubariki na tutafanya uchaguzi wa amani. Vile vile ningewasihi wananchi wa Jamhuri ya Kenya waende wachukue kura ndio wachague yule wanataka. Badala ya kusema imeibiwa, imefanyiwa, waende wachukue kura, hata ikiwa ni margin ya kushinda, iwe ni margin kubwa kama milioni 3 ama 5. Hiyo huwezi iba hiyo, that gap is enough wewe kuthibitisha kuwa ni wewe ulikuwa umeshinda. Kwa hivyo wale hawajachukua kura, waumini wa Good News Church of Africa na all churches, nikiongea kama Kenya Clergy Alliance chairman, waende wachukue kura na utaona tukienda vizuri. Asanteni, Mungu awabariki sana.